Nafikiria tulimalizia kwa kujibu swali la dada, na nafikiria nitaligusia tena alafu tuendelee. Nitaligusia leo alafu tutakapokuwa tukiendelea tutakuwa tukiendelea kusema kusema na kusema, na itasaidia sana kushika na kuelewa. Maana atubo tunaendelea kurudia na kurudia, ndio haya mambo yanazidi kukaa na kukolea ndani yetu. So tuende pale Mwanzo 1:1 hadi 3. Tuende Mwanzo 1:1 hadi 3. Tunaweza somewa Mwanzo 1:1 hadi 3. Tunaendelea kujibu swali la tata ambalo aliuliza siku ya Jumapili.
Tasoma.
Kwamba aliuliza kuhusu maji haya, roho kuelea juu ya vilindi vya maji, maanake sasa nini? So tutalisema leo tena, na kule mbele tunaenda pia tutasiti kukusia, yaani tutasiti kuweka mambo wasi kabisa, na kitambo tukimaliza utakuwa umeelewa zaidi. Nasemaje?
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
So hapo mwanzo Mungu alisiumba mbingu.
Na nchi.
So unaona amezungumza Mungu alisiumba mbingu na nchi. Na tunapata kwamba mbingu na nchi ni lugha ya picha ambayo Musa alitumia kuelezea ukombozi wa mwanadamu ama Kristo ndani yetu, uzima ndani yetu, Mungu kukuja kukaa ndani yetu. So anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si zile zinazoonekana, bali ametumia kinachoonekana kuelezea kisichoonekana. Namba 2 inasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ya.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu aliposema iwe nuru ikawa. So nataka tuseme machache hapa alafu tutaendelea kwingine. So hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Namba 2 inasema na dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Maana yake ukiwa ni pasipo, yani ndio utupu eh? Eh? Huo ukiwa ndio kukosa kitu, yani haina kitu. Kuna kitu ilihitaji iwe nacho lakini haikuwa nacho. So ilikuwa udumu na ni utupu, na kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi. Kisa lilikuwepo, si ni kweli? Amesema kisa lilikuwa. So ametaja kisa nini, mambo ya na kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kisa lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Na roho wa Mungu ama roho ya Mungu ilitembea juu ya uso wa maji. So number 3 inasema Mungu akasemaje? So tuseme hapo, Mungu akasemaje? Aliposema iwe nuru ikawa nuru. Mungu alisema iwe nuru na ikawa nuru. Sasa suluhisho la Mwanzo 2, unielewe. Suluhisho la Mwanzo 2 ambalo kisa lilikuwa limetanda. So suluhisho, yani namba 3 ni suluhisho la namba 2. Kuwe nuru. So namba 3 ni suluhisho ya namba 2. Maana namba 2 kisa lilikuwa limefanyaje? Limetanda. Kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. So kisa lilikuwa limetanda. So anaposema namba 3 kwamba na iwe nuru, manake ni suluhisho la namba 2. Mwanzo 1:2 yani. So Mwanzo 2, Mwanzo 1:2, Mwanzo 1:2, mwanadamu amepotea bila Mungu. Mwanadamu amepotea bila Mungu. Mwanzo 2 ni anazungumzia mwanadamu amepotea bila Mungu.
Mungu.
Hakuwa na nuru ndani yake.
Alikuwa na kisa ndani yake, kisa ambalo ni kukua hauna Mungu ndani yako, yani hauna Mungu ndani yako. So Mwanzo 2, mwanadamu amefanya nini? Amepotea bila Mungu. So dunia kuwa haina umbo, anasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Na giza lilikuwa juu
na kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yaani ilikuwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena, ilikuwa ukiwa tena utupu. So dunia kuwa kwamba, anaposema dunia ilikuwa utupu na kulikuweko na kisa kuu ambalo lilikuwa limetanda. Yaani kulikuweko na kisa ambalo lilikuwa limefanya nini? Limetanda katika nini? Msome hapo mniambie. Kisa lilikuwa limetanda wapi? Soma Biblia yako. Soma vile imeandikwa hapo.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kisa lilikuwa limefanya nini? Limetanda. Maanake Musa anatumia kisa, Musa anatumia jina neno lile kisa kuelezea hali ya mtu kupotea bila Mungu. Musa ametumia jina kisa kuelezea hali ya mtu kupotea bila Mungu. Anaposema kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. So ni mwanadamu ambaye alikuwa amepotea bila Mungu. So Musa anaposema kisa lilikuwa limetanda, maanake mwanadamu alikuwa amepotea bila Mungu. So maji yalitumiwa kuelezea, maji yanatumika kama kuelezea mataifa, kama mataifa, yani watu, wanadamu. Hebu mtu atusomee kidogo Yeremia 33:22. 33 Jeremiah 22.
Yeremia 33:22 tasoma. Basi mkono wa Bwana umekuwa juu yangu wakati wa jioni, kabla hajafika yeye aliyetoroka, naye alikuwa amenifumba kinywa changu hata
Unasoma?
oh sorry, nimeenda Ezekiel.
Jeremiah 33:22.
Jeremiah 33:22 tasoma. Anasema hivi: kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. Kisha neno la Bwana likamjia. Nisome mpaka 22.
Umesoma? Umesoma Jeremiah?
33:22.
Ngoja tu kidogo, kuna mahali nataka.
Hiyo 25 unataka.
Inasemaje?
Bwana akasema hivi, ikawa agano langu la mchana na usiku halikai imara ikiwa mimi sikuziamuru kawaida za mbingu na dunia.
Kuna mahali natafuta, nimetumia jina bahari. Kwani linukuaje?
Naona jina bahari hapo kwa 22. Anasema hivi: kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia.
Kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoweza. Hebu 57:20 inasemaje? Hiyo Yeremia. Kuna mahali nitakuja kusoma tu penye nataka. 57 Jeremiah 57 hakuna? Niliandika na kitu natafuta kweli. Kuna mahali ambapo Jeremiah anafananisha bahari na watu wabaya. Amefananisha bahari na wale watu wabaya. Zini Isaya ama Jeremiah? Kuna mahali nilisoma.
Ama ni 57, Isaiah 57:20.
Nasemaje hiyo? Tusipopata tutapata siku nyingine.
Inasema, but evil people are like the restless sea whose waves never stop rolling in.
Ya Kiswahili nasemaje?
Ndio hiyo 57:20 anasema hivi. Bali wabaya wafanana na bahari,
Wabaya wafanane.
wafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia na maji yake hutoa tope na takataka.
Ehe. Iko kwa Isaya. Sasa soma vizuri, ndio hiyo.
Bali wabaya wafanana na bahari
Wabaya wanafanana, wabaya manake wasioamini, wala ambao wana Mungu ndani yao, wanafananishwa na bahari.
iliyochafuka.
Ni nini? Si ni maji mengi.
Mm.
Bahari ni maji mengi. Ya, ni hiyo. Si Jeremiah. Tafuta kwa Jeremiah. Unasikianga wakati mwingine unaweza andika kitu kumbe umeandika.
Wrong.
Ndio unasikia hata fundisho tunahimiza kwamba sikiza na kusikiza na kusikiza, ndio utakuta ulisikiza namba 1 ukasikia si sawa.
Mm. Si sawa.
Maana hapa bali niliangalia kwa simu kutafuta hilo jina ikaniletea. So badala kuandika Isaya nikaandika
Jeremiah.
Jeremiah pale. So it means maajabu haya. So anasema kisa lilikuwa limetanda juu ya vilindi.
Vya maji.
So ndio tunaona maji pale, anazungumzia kuhusu wanadamu. Ya wanadamu. So anasema ndipo sauti, maanake ndipo sauti ya Mungu inayofanya kazi iliamuru nuru ifanye nini? Ing'ae ama ikue. Mwanga uwe na kukawa na hiyo nuru. Yaani si namba 3 anasemaje? Kuwe iwe nuru. Maanake sauti ya Mungu ikaamuru kuwe na nini? Kuwe na nuru. Kwa sababu ni kwa sababu gani anatangaza kuwe na nuru? Kwa sababu ya shida ambayo iko namba 2, kwamba wanadamu wamepotea bila Mungu.
Sasa manake anatangaza injili ili kwamba hiyo ndio injili pia Adamu amehubiriwa kwamba alikuwa amini hiyo, na angeamini hiyo anapokea uzima ndani yake. 2 Corinthians chapter 4:6. So Mungu ndiye aliamuru kwamba kuwe na nuru, na iwe nuru. Mungu aliamuru kuwe na nuru, manake ni mapenzi yake yeye kuokoa. Ni kazi, ni wasifu wa Mungu kuokoa wote waliopotea. Nafikiria kuna mahali anasema amekuja kuwatafuta waliopotea. So hawa watu walikuwa wamepotea bila Mungu. Inasemaje? 2 Corinthians 4:6.
Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani,
So Mungu alisema wapi kwamba nuru itang'aa toka gizani? Simnisaidie. Alisema wapi? Maana huyu mwandishi naye amenukuu pia. Amesema Mwanzo 3 kwamba na iwe nuru. So Paulo amenukuu kutoka Mwanzo 3 kwamba Mungu aliyesema nini?
nuru itang'aa toka gizani, itang'aa toka gizani.
Nuru ama iangaze. Iangaze kutoka gizani. So imeangaza, inaendelea kusemaje?
Anasema hivi, anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
So hebu sikia statement. Mungu aliyesema nuru ing'ae kufanya nini? Hebu nisomee hapo vizuri.
Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani,
Nuru itang'aa toka, na tumeona amesema Mwanzo 1:3.
gizani.
So aliposema na iwe nuru, lengo lake alikuwa anasema iwe nuru, hiyo nuru iwe wapi? Ndani ya mioyo ya watu.
Anasema ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
Anasema huyo nuru, yani aliyesema nuru ing'ae, huyo ndiye aliyeng'aa wapi?
mioyoni mwetu.
So aliposema iwe nuru, manake ni Kristo kuja anasema mimi ni nuru. So tayari alikuwa anazungumza kwa ajili ya kufanyaje? Ukombozi wetu, kufa na kufufuka kwake, na angefufuka kama hajakufa. So ingelimpiti ache katika, achukue mwili ili afanyeje? Afe. Sasa na kufa ndio kuchukua dhambi ya ulimwengu. Sasa ndio kufa, kufufuka ndio tunahesabiwa haki kwa wote waaminio. Sasa alijua vizuri kwamba nuru iwezi kang'aa kwenye mioyo ya watu pasipo yeye kufa na kufufuka. So ilimpiti achukue mwili ili ache afe. Sasa baada ya kufa afufuke na awe na makao ndani yetu kwa wote watakaofanya nini? Muamini. So huyo huyo aliyesema kwamba iwe nuru si mwingine, ni yeye yule anayekaa wapi? Ndani yetu. So aliposema na iwe nuru, ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa inamzungumzia nani? Yesu Kristo, na iwe nuru. So aliposema na iwe nuru, niulize swali, aliposema na iwe nuru, Mwanzo 1:3, hiyo nuru ikawa? Haikuwa, ilikuwa ahadi. Si ni kweli? Anasema ikawa. Aliposema iwe nuru na ikawa, manake ilikuwa ni ahadi. So Mungu alikuwa anafanya kazi yake ndani ya Kristo. So aliposema na iwe nuru, bado ilikuwa haijafanya nini? Haijatimizwa. Haijatimizwa. Ilikuwa ni ahadi kwa ajili ya Kristo kuja kutuokoa ama kuokoa wanadamu. Umemaliza hiyo?
Nimalizia anasema hivi, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Atupe nuru ya elimu ya ambayo imesemaje?
Anasema ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Katika uso. Yesu ametajwa pale. So uso wa Mungu ni nani? Uso wa Mungu ni ndiye Kristo. Na Kristo anakaa wapi? Ndani yetu. So huwa tumtafuti. Tuna fellowship.
Yeye ndani yetu.
Ile ulikuwa unauliza mambo ya kupotea siku wa kuandika 19.
Eh?
Ile ya kutafuta chenye kilikuwa kimepotea kwa 1910 kulipa 1910.
Eh. Oh.
1910.
Alisema alikuwa amekuja kutafuta. Na hapa namba 2 Mwanzo 1:2 wanadamu wamefanya nini? Wamepotea bila Mungu. So tufanye hivi, mwanga ama nuru, kwenye nuru si ndio mwanga? So nuru ambayo inazungumziwa kwa Mwanzo 1:3 tunaweza sema ni jua ama ni mchana huu.
37.
Hatuwezi tukasema hivyo, si ni kweli? So nini nuru anaposema na iwe nuru, maana yake alikuwa anazungumzia nini? Ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. So alizungumza kitu ambacho kilikuwa kitakuja kufanyika miaka mingi ambayo ilikuwa ya mbeleni wakati ule. So walioamini walikuwa waamini kwamba kuna wakati itakuwa. Naelewa kuna wakati itakuja kuwa hivyo. So ukiamini hivyo unakuwa umeamini hiyo ahadi ama umeamini katika nuru. So nuru ambayo inazungumziwa Mwanzo 1:3 sio jua, bali ni kazi ya ukombozi ya Kristo ambaye alitusalia nuru katika ufufuo wake. Mwanzo 3, nuru inayozungumziwa pale sio jua, bali ni kazi ya ukombozi ya Kristo ambaye alitusalia nuru. So maisha ya Mungu, ukiamini maisha ya Mungu yanakaa ndani yako. Hiyo nuru ni Roho Mtakatifu kukaa ndani yako ama ndani yetu, na hayo ndiyo maisha ya Mungu. So number 2, so tumeona Mwanzo 1:1 ni ahadi ya Mungu, yani ya Kristo ama Mungu kuleta ukombozi ama kuleta kutukomboa ama kumkomboa mwanadamu. Ni Mungu pamoja na wanadamu yani. Nafikiri kuna mahali pia inazungumza kwamba Emanueli Mungu pamoja nasi. Emanueli Mungu pamoja nasi, baada anatafsiri Mwanzo. Manake Mwanzo 1:1 ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Na akaja namba 3, akaja akasema kwamba iwe nuru. So namba 2 ikawa imepata suluhisho lake. So namba 2 inazungumzia mwanadamu ambaye amepotea bila Mungu. So usianze kusema maji ya mwilini na kisa la kawaida pale. So tulipokuwa tukiendelea tulisema kwamba usipojua Mwanzo, ukienda kitabu cha Ufunuo Yohana, hapo ndio kunaibuka wataalamu wa ajabu wa hicho kitabu, wanatoa vitu vya ajabu ndani vya kutisha. Na watu wengi wanapoenda ama wahubiri wanapoenda katika kitabu cha Ufunuo Yohana, lengo lao kuu wanapotoa majibu pale wanatutisha kabisa mpaka unakaa kama unatetemeka kweli. Sema hizi siku zimeisha kabisa. Na wanaleta kama yani wanaleta vitu vya kutisha vya ajabu. Lakini kweli ni kwamba kitabu cha Ufunuo Yohana, hicho kitabu ni maandiko kinaanza kusema kwamba ufunuo wa Yesu Kristo. Maanake kilikuwa kitabu cha kuwafariji, kitabu cha kuwapa peace. Yaani wakisoma hiyo nyaraka waweze kuwa na amani ndani yao. Maana ni ufunuo unaomhusu Kristo kwa ajili yao, kwa kazi aliyoifanya kwa ajili yao ama kwa ajili ya waamini. So si kitabu ambacho kinatisha watu. Ukienda ndani unafaa utafute pale Kristo aonekane, lakini usipomuona Haujakisoma bado. Kisoma na uone Catholic, Pama, Trump,
Mm.
Vatican,
Ndiyo.
mabobs.
Yes.
Alafu cha kushangaa Bobs anakuja mnasema ni Antichrist.
Yes.
Atisikia atafanya hivi, alafu anakufa, mwingine anakuja. So ni yupi ambaye atatimiza hiyo mambo?
Yeah.
Hata kuna vile wanavyosema ni hesabu ya kibinadamu. Hesabu ya kibinadamu inahesabu yangu aje? Maana hesabu ya kibinadamu we know the formula, either plus, minus, multiplication ama division. Sasa hii yao wanaitwist hata wezi ni hata ni kama ni ya kishetani hiyo hesabu yao, si ya binadamu.
Mm.
Maana hesabu ya kibinadamu iko na protocol yake.
Mm.
Kwa nini wasitumie hiyo protocol kama watu wenye wanakuja anaifix hivi? Sasa hiyo si ya kibinadamu, ni ya hiyo sita sita.
Na tumeona formula ya kufunua kitabu, yani ya kukisoma kitabu cha nani? Cha Yohana. Formula ni nani? Kristo. Si ni kweli?
Yes.
So huyu Yohana aliyeandika Ufunuo bado ameandika vitabu vingine ambavyo unahitaji kuvisoma.
Yeah.
Yeye amepewa ufunuo, lakini maneno aliyoyatumia ametumia maneno ya kawaida ya wanadamu. So usiposoma vitabu vingine hautamuelewa jinsi inavyostahili kumuelewa.
Kristo
So Yesu alitokea kuelezea Musa na manabii. Yesu ameelezea injili yake, alieleza kutokea kwa Musa na manabii pia na Zaburi yote.
na manabii.
Kwa nini ameelezea kutokana kwa manabii? Kwa sababu manabii walijifunza kutoka kwa Musa. Manabii wamejifunza kutoka kwa Musa. Yaani kila manabii waliandika notes, walikuwa wanatoa kwa Musa. Walikopi kutoka kwa Musa. Kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tukiendelea tu mtakuwa mkivielewa kwamba kivipi. So manabii tunaweza sema walikuwa pia wanafunzi ambao wamejifunza kwa Musa. So Musa hafai kudharauliwa. Musa ni mfalme. Kweli. Maana hata Yesu halipokuja hachanukuu vitu kutoka hewani, bado amemtafuta nani? Musa. Hata yeye aliekemea kwa Musa. So pasipo Musa hakuna injili. Musa ndiye ameanzisha hii injili kutokea Mwanzo 1:1.
Mm.
So unaweza ukalalamika, oh, Musa akaenda Misri akatoka huko kiujinga ujinga, ameacha utajiri, sijui mtu ovyo ovyo.
Eh.
Kumbe Musa alikuwa ako kwenye imani. Haleluya.
Amen.
Nilishangaa kwamba hata wasasi wake wa Musa waliishia kuamini, maana kukaa na mtoto miezi 3, anasema huyo mtoto alikuwa mzuri. We, kuna sababu ilisababisha wakae naye miezi 3. Kuna vile inazungumza uzuri wa Musa. Oh, simnisaidie. Maana si mtu alitafutia hapo. Enda tu Exodus chapter 3. Mahali Musa ameanza wapi? Musa ameanza kusaliwa. Ni chapter 3 ama chapter 2? Mahali Musa ameanza kusaliwa, ukienda kwa nini walimweka Musa? Si kama imeandikwa kwa hapo. So hebu ona. Wamefanyaje? Wameamuru kwamba watoto vijana wote wawawe, alafu nyinyi na kijana wenu mumemficha miezi 3, mtoto mdogo. Hebu ona, mnaficha mtoto mdogo.
Mdogo.
Well, so hawa watu walikuwa na uoka ama walikuwa kwa imani?
Uoga.
Waliamini kwamba Mungu atafanyaje? Mungu atamlinda mtoto wetu. So hawa waliamini katika Mungu. Ni kama waseme hivi, watoto wote wawawe, watoto wadogo. Alafu wewe unachinja wako, unakuwa kuanza kuchinja wako. Na mwingine anasema, mimi naamini Mungu atamlinda mtoto wangu.
Nitasoma, anasema hivi. Yule mwanamke, sorry, acha nianzie verse 1. Exodus 2 verse 1. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwana 2
Exodus chapter
2 verse
verse 1.
yeah.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Hapo alipoona ni mtoto, Wewe ukisoma tu unaweza fikiria tu ni mzuri, lakini hawa waliona uzuri ndani ya Kristo, si Musa.
mzuri.
Waliona uzuri zaidi. Kuna uzuri ambao uliwafanya wakawa hawana uoga wowote, wakawa hawana sababu ya kuendelea kukaa na yeye. So huo uzuri hauzungumzii tu Musa, anazungumzia kitu ndani ya Kristo. Kuna uzuri usiokuwa kawaida ndani ya Kristo.
Nisome Waebrania 11:23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake.
So walimficha kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
So Musa alifichwa kwa imani.
Aha. Nasema kwa imani alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Yeah. Yeah. Wewe ukiona uzuri wa Yesu unaweza ogopa amri yoyote.
Hapana.
Hali ni kama nani akina Petro. Wanaambiwa msijaribu kulitaja lile jina tena. Nao wanasema Bwana, ni amri ya nani tutatii? Sheria ya nani? Tutatii amri ya Kristo peke yake. Hili jina lazima tuliseme mbele ya watu. Walikuwa wameona kitu ndani ya Kristo. Stefano aliona uzuri ndani ya Kristo. Ndio afe, ndio asimame katika hiyo hali. Ujasiri ambao ndugu ametufundisha asubuhi wa kusema, angalia Stefano ako mbele ya watesi wanaomwangamiza, lakini Stefano anasemaje? Anahubiri injili kwa ujasiri, anatangaza vile Kristo alivyo. Aliona uzuri unaopita yani umepita mipaka. Aliona uzuri wa ajabu. So Musa kuna uwezekano nini? Kuna uwezekano wasasi wa Musa walikuwa wamesikia rehema za nani?
Kulikuwa na wengine za
Yaani walikuwa wamesikia Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma. Walikuwa wameona wema wa Mungu. Walimsikia Mungu wakajua kwamba Mungu ni mwema. So waliamini katika hilo. Waliamini katika uzuri wa Mungu. Lakini leo watoto waangamize. Unajua usipoweka imani katika Bwana, wewe unakuwa kwanza kuchinja wako. So Yesu alitokea kutokea kwa Musa. So kitabu pekee ambacho hakichanukuu kitabu chochote ni kitabu cha nani? Cha Mwanzo, ambacho ni kitabu cha Musa. Hicho hakina reference yoyote. Musa hakunukuu kwingine. Yeye ndiye ameanza. So vitabu vingine vyote vimenukuu kutoka wapi? Kutoka Mwanzo kwa Musa. So Mwanzo ndiyo mwanzo wa kila kitu. So hebu sikia, Mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu.
Kitu.
So usipoelewa Mwanzo hautajua haya mambo. Utakuwa yanakuletea shida. So lazima uelewe Mwanzo, ndio utakuwa ukisoma sasa unaanza kuelewa mambo yanamaanisha nini. So Mwanzo ndio mwanzo wa uzima wa milele. So uzima wa milele ulitajwa Mwanzo. Yaani kutajwa kwa mara ya kwanza ulitajwa wapi? Mwanzo. Na nani? Na Musa. Uzima wa milele. So pia Mwanzo ndio mwanzo wa dhambi. Dhambi imetajwa mara ya kwanza kutokea wapi? Mwanzo. Yaani imetajwa mara ya kwanza kutokea Mwanzo. Na Musa ndio amefanya nini?
Imetaja
Ameitaja. Unajua Mungu alifafanua dhambi na akafafanua uzima.
uzima
So akamwambia Adamu afanye nini? Achague. So alimwambia chagua uzima, na matokeo ya kutochagua uzima automatically utakuwa
ni mauti.
uko kwenye mauti. So alimfafanulia dhambi ambayo inaleta mauti. So Adamu alikuwa na uchaguzi bora. Maana siku na mali Mungu anamwambia kwamba miti yote unaweza kula, lakini mti fulani fulani usikule. Maanake alikuwa anamuelezea madhara ya kutokula matunda ya uzima, ambayo Musa anatumia jina kukula, ambayo yani yeye ametumia kukula matunda, lakini mitume wanafafanua kukula huko ndio kufanya nini?
Ya uzima.
Kuamini. So Musa kutumia, yani Musa kuamini ametumia jina kufanya nini? Kukula. Kukula. Lakini Tunatafsiriwa na nyaraka kwamba kukula huko ni kuamini.
Kuamini.
So Musa aliposema, Adamu alikuwa akule matunda, so alikuwa aamini.
Yes.
Si kama unapata.
Yes.
Si kukula kwa mdomo, maana si haikuwa matunda physically.
Kwa mdomo. Yeah.
So unaposoma dhambi pia ilitajwa mwanzo. So unaposoma utagundua Adamu hakuzini ndio akakosa uzima wa milele. So ukisoma Mwanzo inakusaidia kuelewa kwamba kumbe Adamu hakufanya kitendo cha uasherati wa mwili, ama hakuiba, ama hakuua.
Ama kukula.
Ukisoma Mwanzo inakuelezea kujua kwamba kumbe kitendo cha Adamu hakikuwa kitendo cha yeye kufanya kitu cha mwilini ndio ikahesabiwa kwake kuwa kosa. Utakuta tutaendelea huko mbele. Huko mbele tutakuwa tunaleta clear. So kitendo cha Adamu kutokula ndio kutokuamini na kukula ndio kuamini.
Kuamini.
So yeye alifanyaje?
Alikosa kuamini.
Alikosa kukula matunda ya uzima, na ilikuwa hivi, ukikosa tu kukula matunda ya uzima automatically umekula matunda ya huu mti mwingine. So huwezi ukala vyote viwili.
Yes.
Ukila kimoja ni hivyo. So yani kutokula kwake matunda ya uzima ndio yeye kutokuamini, na kwa kutokuamini ndio kukula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya.
Na mabaya.
So si kwamba hii miti ni miwili, unaenda unafanyaje?
Unakula.
Unachakua hii na unachakua hii. Musa nani? Adamu alipewa achakue uzima, yeye akakataa kuchakua uzima, na anaambiwa madhara ya kutochakua uzima itakuwa ni A, B, C, D. Ni kama vile watu ukiangalia watu wanaandika vitu sana kwenye Facebook, ati Mungu akalaani, hiyo mambo ya mwanzo kule.
Aha. Yes.
Na iko tu wasi nasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa. So ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Nani kasababisha laana ardhi ikalaaniwa? Mwanadamu. Lakini watu wanasema Mungu akafanyaje?
Kamlani mwanadamu.
Akamlaani. Hata hiyo ya kusaa kwa uchungu na nini na nini ni matokeo ya wao kuasi, kukataa kuchakua kilicho chema. So Mungu alitangaza tu matokeo. Yaani kama Mungu ni righteous God, ni hakimu wa haki.
Yes.
Amekwambia chakua uzima
Kakataa.
na akakwambia ukikataa kuchakua uzima matokeo yake yako.
Yapo.
Sasa wakati wewe unakataa kuchakua uzima, unachakua, yani wakati unakataa kuchakua uzima automatically umechakua mauti.
Mauti.
So Mungu anakuja kuelezea kwamba kwa sababu ya wewe kutochukua uzima umechakua kutokuamini ambaye ndio dhambi na ndio mauti. Sasa madhara ambayo wewe mwenyewe umesababisha ni haya: mtasaa kwa uchungu, ardhi imelaaniwa, sijui nini, Adamu sijui naye akapewa ya kwake, nyoka akapewa ya kwake. So walitangaziwa tu matokeo ya kile walichokifanya, sio kwamba Mungu alihusika kutoa yale matokeo. Yale matokeo yametolewa kwa, yani yamesababishwa na uamuzi wao wenyewe. Haleluya.
Amina.
Na pia ndio tumeambiwa hapa, sijui kuna mtu amesema kitu kwamba Mungu apeleke watu motoni. Ni mwanadamu anafanyaje?
Nachagua.
Anajichakulia mwenyewe mahali pa kwenda kukaa. So unapoona mtu anazungumzia uzima wa milele pamoja na matendo, huwa hajui kitabu cha Mwanzo, hawachaelewa Mwanzo. Maana Mwanzo haichanganyi kwamba ukitaka kupokea uzima lazima imani na matendo. Ametaja imani peke yake pasipo matendo. Na huko ndio Paulo ametokea akihubiri kwamba haki ipatikanayo kwa imani pasipo ni haki ambayo tunaipata kwa imani pasipo matendo yetu. Yaani inazungumzia matendo mema. Matendo mema hayakupi uzima. Matendo mema ni matokeo ya uzima tayari ulio ndani yako ama ndani yetu. So matendo mema ni mazuri, lakini ni matokeo ya kile ulichokipata tayari. Hayachangii. Matendo mema hayachangii uwe na haki nyingi. Haki uliyoipokea wakati ulioamini Ni hiyo hiyo, haipungui wala haiongezeki. So huwezi ukatenda ubaya kwamba haki itapungua, na huwezi ukatenda mema mazuri sana kwamba haki itaongezeka.
Taongeza.
So mtu wa akili akisoma Mwanzo na kuelewa atagundua Adamu na Hawa hawakuzini wala hawakuiba, hawakufanya jambo lolote lililo ovu kwa maana ama kwa namna ya matendo. Haleluya!
Amen.
Adamu na Hawa hawakufanya jambo ovu lolote kwa namna ya matendo ambalo lilisababisha wakaambiwa kwamba wamefanya nini? Wamekosa. So kosa lao halijatokana na kitendo, lakini kwa dhambi walioifanya inatokana na wao kutokuamini kazi timilifu ya nani?
Kristo.
Ya Kristo, ama kazi timilifu ambayo Mungu ameifanya katika Kristo Yesu, ambaye ndiyo ukombozi wetu. So ukikosa kuelewa tafsiri ya Mwanzo, basi utakosea mpaka Ufunuo. Ukikosea tafsiri ya dhambi kutokea Mwanzo, ukikosa tafsiri ya haki, uzima, wokovu na kadhalika kutokea Mwanzo, utakosea mpaka Ufunuo. Maana haki, uzima, hivyo vitu vya dhambi nini, vyote vimetokea katika Mwanzo. So ukikosea kuvitafsiri, kuelewa vile namna ambavyo vimetafsiriwa ama vimetumiwa, hata ukija huko kwingine itakuletea shida. Utaanza kuchanganya, tukitaka kuwa watakatifu sana tunahitaji tutie na matendo mema sana. Ama unafika mahali unasema kwamba tukitaka kumpendeza Mungu tunafaa tutembee kwenye tabia nzuri. Hapana, huwezi mpendeza Mungu kwa hiyo.
Kwa matendo.
Huwezi mpendeza Mungu kwa hiyo. So Tauti pia alikuwa mwanafunzi wa Musa. So kumsoma Tauti mpaka uanza wapi? Nyuma. Maana pia Tauti amenukuu vitu vya mambo yake kutokana na wapi? Kwa Musa. So ukianza na kitabu cha Leviticus, ukisoma kitabu cha Leviticus, huwezi elewa kitabu cha nyuma kama hujakisoma. Kuelewa kitabu cha Leviticus, kuelewa kitabu cha Leviticus unahitaji usome kitabu gani kilicho mbele yake, na ukisoma kilicho mbele yake pasipo kuelewa kuna kingine mbele, bado itakuletea nini?
Shida.
Inakuwa inaleta shida. So unaona Biblia inahitaji kusomwa yote.
Yes.
Watu wanashangaa taimaliza aje Biblia. Nahitaji kusoma Biblia. Maana hii mambo nyofo nyofo ndio imetuletea shida sana duniani.
Mm.
Watu wataki kusoma Biblia, taka kunyofoanga vifungu humu ndani, alafu anavipa jina, anavipa maana yake, inakuwa hivyo.
Yes.
Mtu asiwateke na elimu yake ya bure.
Eh.
Ukisoma tu unasema, unaanza kufikiria kwa akili.
Elimu ya shule.
Elimu ya bure inaweza kuwa kama nini hapa duniani?
Eh, ya serikali.
Oh, nilisikia ukisema hii ya shule ni ya bure. Ah, si ndio
Eh,
Na ile wakati ilikuwa
hii jamani, nilimaliza.
ndio hiyo.
inalipiwa before Kibaki, wakati ilikuwa inalipiwa utasema ni gani?
Yeah. Sasa hatukuwa na kwa nini hatukuwekwa na maswali kama hiyo kusema kweli? Lakini hata tungekuwa na hayo maswali kwa sababu bado ni mfungwa, angekupika tena.
Yes. Eh, angekupiga tena.
Ungekusa. Huyo ni mtu alikuwa mtu akishaweka mizizi kwa kila ameamini, anakuanga ameweka, ukileta hili swali mawazo huwa inapika mbele, anakujibu na kingine.
Eh. Yes. Yes.
Sasa nakwambia my friend, dunia inaenda ikibatilika. So mambo yamebatilika.
Eh.
Hivi ndio ilitakana iwe ya bure.
Eh. Ndio.
Kwa hivyo hiyo kwamba sasa unabii umefanya nini?
Eh.
Kibaki
Umetimia.
Umetimia, kwamba atakwambia aje?
alikuwa atimishe unabii.
Atakwambia huo ulikuwa ni unabii kwamba aliposema angalieni mtu asiyofanya na elimu yake ya bure, atakwambiaje?
Eh.
Hayakutimia wakati ule.
Ah.
Sasa yamefanyaje?
Yametimia.
Yeah.
Kwa hivyo unabii umetimia.
Kama shule ilikuwa elimu ya bure, wangeadvise watu waende ile yenye inalipiwa.
Kutumia kipaza sauti, maana kuna wakati mwingine ukisikiza, huwa nasikiza mafundisho ya wahubiri wengine, mtu anauliza swali kwa sauti ya chini sana.
Ah. Mm.
Sasa unatamani kusikia anachouliza, ndio usikie atajibiwa vipi.
Tajibiwa vipi?
Ama unakuta mtu anasoma Biblia lakini hatumii kipaza sauti, anatumia chini. Sasa hata ametaja basikani nini na nini, sasa mwalimu asipoirudia inakuletea shida. So Kusema hapo inasaidia, inachangia yule msikilizaji anasaidika sana.
Yes.
Wasema kama walikuwa na shida na elimu ya bure, maana wanasema mtu asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Mbona usitafute elimu yenye inalipiwa? Yaani maana kama ya bure ndio inafanya mateka, ile inalipiwa.
Yeah. Wewe tafuta ile inalipiwa uende ulipe. Hey. So kunyofoa maandiko si sawa.
Si sawa.
Na sana sana maandiko ya Agano la Kale yana shida, yani yana lugha ambazo zimetumika ni ngumu sana. So Paulo anaposema basi hakuna hukumu ya adhabu, ile ya Romans chapter 8, alitoa katika Mwanzo mpaka Malachi. Yani vitu ambavyo yani iko humo ndani. Musa ndiye amezungumza hakuna hukumu ya adhabu kwa hao. Yani Paulo anaposema hakuna hukumu ya adhabu, ametokana alipoona Musa akianzisha Injili akajua kwamba wote wanaomwamini Mungu hakuna hukumu ya adhabu kwao.
Juu ya
Na mtu mwingine ambaye alimsoma Musa akamuelewa anaitwa Tauti. Tauti alimsoma Musa akafanyaje?
kamwelewa.
Akamuelewa Musa. Ndio sababu anachukua mke wa wenyewe, lakini yani hakuona ni kwani unafikiri yeye aliona ni picture? Maana alipokuja kuambiwa si alijaribiwa kwamba mtu anachukua kondoo wakati aliua sijui ABCD huyo mwenye alikuwa wa kuua ama wa shamba.
Mm.
Penye alipewa mfano kwamba mtu alikuwa na kondoo nyingi sijui nini, moja akawa na moja nini nini.
Kwa after ameshachukua mke.
Ni pande ya mke. Pande ya mke. So alipoambiwa, uliona vile alisimama kwa ujasiri. Huyo mtu. Huyo mtu. Amekosea sana. Ndio akamwambia, ni wewe. Ndio sababu akifika mbele anataja vile Mungu alivyo wa rehema sana. Anataja mbele kwa sababu gani? Kwa sababu alijua kwamba licha kwamba nimekosea, ninajua Mungu ana rehemu. Anajua kwamba huwezi kuwa umekosea ukaenda kwa Mungu akafanyaje? Akakosa kukurehemu. Ni wa huruma sana. So alimuelewa Musa. Musa ameandika kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
Yes.
So sheria ya Roho wa uzima iliyo nini? Sheria ya Roho wa uzima ilitoka kwa Musa. Musa aliandika sheria za aina mbili. Musa aliandika, hey, kwani nimerudi tu kile kimesemwa asubuhi. Tutasema haya maneno ndio yakolee sana.
Mm.
Tukirudia hivyo nafikiria ndio inasaidia sana maana asubuhi pia imesemwa hivyo kwamba ilikuwa sheria aina mbili.
Kuelewa. Mm.
So tunapokusia kusia hivi na nafikiri utakuwa unaanza kuelewa. Ni kama kuna mtu aliuliza swali, aliniuliza kuhusu si Yesu aliondoa sheria, nikamwambia aliondoa sheria, nikamwambia unajua sheria ambayo Yesu aliondoa?
Mm.
Akasema inaweza jaribu ipi? Ni ile sheria inasema usi usi usi, unaelewa?
Usiibe. Usiibe. Yes.
Usizini, usifanye hivi. Nikamwambia ni zaidi ya pale. Maana usi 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 ni matokeo ya kitu kingine, ya sheria yenyewe mecha. Wewe unataja matokeo tu. Kashangaa sana. So akajua kumbe hajui sheria ni nini. Ni kweli tu watu, Yesu atusaidia wapendwa. Tunajifunza kitu kizuri.
Sana.
Sisi tumebaki kujua kwamba maana hebu ona, tulifika mahali tukajua neema iko na kuna sheria, si ni kweli?
Yeah.
Alafu shida kwamba hatukujua neema maana yake ni nini na sheria maana yake ni nini.
Ni nini?
So ulikuwa ukitaja sheria unasemaje? Sheria ni kile kitu ambacho mtu anakuambia usifanye, usifanye hivi, usifanye hivi.
Hivi.
So tukasema hiyo ndio sheria na tukakwama pale.
Nasema Musa ni kiongozi wa watumwa.
Hey.
Msemo unasema Musa ni kiongozi wa watumwa na Kristo ni kiongozi wa walio huru.
Hey. Yeah.
Nafundisha kufuatilia si hivyo, maana Kristo na Musa wanakubaliana.
Unaelewa? Wanakubaliana.
Kwa hiyo kama Musa ni kiongozi wa watumwa, muingize Yesu pia, Yesu hiyo upande, na kama Yesu ako hii pande ingine, uingize Musa hii pande ingine.
Yeah. Na hii ndio unaona kuna shida bado, hata wahubiri wengi wa neema bado unasikia wanasema vile Musa asivyokuwa sawa, kwa sababu Wanaona aliandika sheria jamaa. Alafu kwanza ukienda kutafsiri vile huwa inaeleza vizuri kwamba huduma ya inaitwa huduma ya mauti, alafu kuna nyingine inaitwa huduma ya adhabu. Alafu wewe anakuambia yes, Musa kaandika haya. Wewe unasemaje ni nzuri? Ni kwa sababu haelewi kile Musa alifanyaje, aliandika.